Okay, naitwa Kalistas Wafula. Kwanza ningependa kuongelea ila maneno yenye Rigathi Gachagua alisema kuhusu agent wa Baba. Agents ambao walikuwa wachunge kura za Baba ndio Baba ashinde kura, the lady former Prime Minister Raila Odinga. Na ningependa kusema nimekuwa nikisikiza sana nisikie kama Junet Mohamed atajitokelezea ama Joho waseme kweli tulikuwa na agents, Gachagua anatanganya, lakini wamenyamaza. So hiyo inaonyesha the highest level of hypocrisy in our Kenyan politics because most of our leaders are not genuine people. Ukiangalia Junet Mohamed, yeye amebebwa kutoka Garissa akaletwa Migori, akapigiwa kura na Wajaluo, akawa MP si kwa mwaka mmoja, zaidi ya miaka 15, alafu anabetray mtu kama huyo. Hiyo sasa ndio inaonyesha kwa nini siasa ya Kenya si siasa ambayo tunaweza sema inasaidia mwananchi. Viongozi ni wakora, viongozi si watu wa ukweli, hawaaminiki, wako tu kwa siasa kufanya deals hapa na pale, na hiyo ndio maana nimesema I will have to react because I ran for member of parliament in Embakasi South. Na mimi mara ya mwisho wakati tulikampeni nikaona hii kiti kidogo inaweza kuwa inanipotelea, niliamua kusimama na candidate wa Azimio ambaye alikuwa anaitwa Sumra, because tulikuwa sisi wote tuko Azimio la Umoja. So mimi wakati niliona tunamaliza race, lakini chances ya kupita haiko, nikaona wacha nishikilie Sumra, akishinda mimi nitajipanga 2027. So wakati tulikuwa tunakaribia uchaguzi, tukapanga panga maneno ya agents, Sumra akapata agent wachache, akasema wacha tutachukua agent wenye walikuwa wa Azimio, agent wa Baba, tutawanunulia lunch wachunge mpaka kura zetu. Wakati wa kura, during the voting day, tulienda, we went around Embakasi South in each and every polling station. Tulipita na Sumra. Sumra anauliza, wapi agent wa Baba? Eh? Wapi agent wa Azimio? Hakuna. Wapi agent wa ODM? Hakuna. Tulizunguka Embakasi yote. So ikiwa hao watu hawakukuwa na agent hata mmoja Embakasi South, what it means is that they didn't had agents. Hawakuwa na agents. So Junet Mohamed ina Joho hata Gladys Wanga vile nani anawaambia Gachagua, anawaambia mbona wewe ulipata kura mingi Homa Bay ukashinda Baba, ha? Kuna mtu kweli kwa hii group ya watu wanatembea wanakaa kama chokora ati anaweza kupata kura kushinda ya Raila Odinga? So hata kama ni kuiba kura, Gladys Wanga aliiba yake akasahau mzee. These are the people who made Raila Odinga lose. Hmm? They made him to lose election which he was to win. So hawa ndio watu wenye UDA nimewakaribisha kwa chama. Huyu mzee anaitwa Oburu Odinga. Huyo sasa yeye amemaliza mileage kisiasa, kila kitu, hata kimaisha. Yeye saa hii si mtu wa kutegemea. In fact, mtu kama huyo na wengine wa hiyo sampuli ni wale watu wenye wanafanya siasa yetu nakosa ladha. So siwezi laumu sana Oburu Odinga, lakini mtu kama Gladys Wanga, mtu kama Junet Mohamed, mtu kama Hassan Joho, wale wenye walikuwa in charge of Azimio agents na hawakudeploy agent hata mmoja Nairobi. Mimi sijui huko kwingine kwenye Gachagua anasema walikuja wakapewa pesa na William Ruto, but we can confirm what Gachagua is talking about by basing on what we saw, because me, I went around with Sumra. Sumra can confirm. Tulitafuta agent wa Baba, Sumra alikuwa amejaza chips kwa double cabin, tukashindwa, tukarudi, tukapewa wachache, tukarudi na chip huko kwa nyumba kwa tulikawia watu huko majirani huko fedha. So mimi nataka kuambia Junet Mohamed, nyinyi mlisaliti Baba. So kusaidia William Ruto, sioni kama mtasaidia William Ruto. Gladys Wanga equally, if these are people who betrayed Baba.
That's why wakati baba alikufa immediately mlifikiria vile mtachukua chama muuzie serikali. So mimi sikatai, ni siasa mnacheza, lakini siasa ya Kenya si siasa ya uaminifu, ni siasa ya ukora tu, na hiyo ndio sababu mheshimiwa the former late prime minister lost the election because he walked around with the very useless people. Junet Mohamed akitaka kupigiwa kura saa hii itabidi pia yeye achukue Mjaluo mmoja ampeleke mpaka kwa hizo by election ambazo zimefanyika. Hata kuna Garissa tulikuwa na by election, achukue Mjaluo mmoja ampeleke huko, tuone kama hao watu wa Suka wanaweza pigia hii kura. Kama baba alimfanyia hivyo na yeye akambetray, saa hii hata akitembea na Ruto anaweza mbetray tu tena. Na kwa Azimio tulikuwa na watu wengi. Atwoli was working for Ruto. There are so many people who used to work for Ruto. Na hao watu wote saa hii wanatembea na Ruto. Having said that, it doesn't mean opposition are in good position to win election, because I've been watching on how they are engaging. Tumeona Ruto amewaambia, wamejuza, wamefanya siasa ya matusi, wanasema president amekonda mpaka masikio yamerudi juu. President naye akawatukana. Niliona vile alitukana Eugene Wamalwa, niliona vile alitukana Matiang'i. Ijapo watu wengine wanasema yale maneno alikuwa anasema mingi ilikuwa ni ya ukweli. Kwa sababu kuna rafiki yangu aliniambia kuna siku Matiang'i alikosea akachafua area hewa. So kuna maneno ingine au wakitukanana si tunawaangalia tu, na wamerudisha kiwango ya siasa chini sana kwa level ya presidency. So mimi nataka kuambia opposition, they should keep in mind that William Ruto, regardless how bad he is, they should keep in mind that William Ruto comes from western part of Kenya. And that is a fact. This person comes from western part of Kenya. Nikiwarudisha 202, 202 tulikuwa na contest ambapo Kibaki was running against Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta was a project of the former president, the late Daniel Toroitich Arap Moi, ambaye alikuwa amefront Uhuru Kenyatta kama project yake. Na si wakati hao watu walianza conversation, they looked at the candidates, they looked at the viability. Who is this suitable candidate who can beat Uhuru Kenyatta? Tukasema, wengi wao walisema wacha tuchukue Kibaki kwa sababu Kibaki akienda na yeye kwa race, we will be able to divide Mount Kenya votes, and that is how they won. Hatukupea Kibaki kwa sababu Kibaki was the most clever person or he was the most suitable candidate. Hapana, tuliangalia viability, tunafanyaje ndio tu divide kura za Mount Kenya. Ikaonekana ukifront Kibaki, Wakikuyu watahangaika, na wengine watapigia Uhuru Kenyatta, wengine watapigia Kibaki. That's why Kibaki won. Saa hii mkiniambia you want to bring Kalonzo Musyoka, and you know very well that you had an alliance called Kema, na hii Kema imeongoza kwa miaka 45. Na ukisema Kema, Wakamba wako ndani, Wameru wako ndani, yani the Greater Mount Kenya. Kambas are part of Greater Mount Kenya, despite the fact that they have not led the country, but they are just part of Mount Kenya. So we are having a contest where we are going to face someone who is clever politically. Ruto is very clever and sharp. Hata mkitukanana na yeye, yeye anajua when to keep quiet. Wakati walitukanana na yeye, walienda huko Nyandarua wakapiga kelele, yeye akajifanya mzuri, wakapiga mtu ambie maneno yote, akatoka hapo bila kureact. Si ati yeye ni mjinga. This guy knows when to keep quiet, he knows when to strategize. So we are working against someone who is clever politically. Number two, ni mtu ambaye mnasema hata ni mwizi. Mwizi, hakuna mwizi mjinga. Any person who is a thief na naiba na hamjai muweka jela, mjue huyo mtu ni mwerevu. Hiyo ndio kitu mnafaa mjue. So Ruto comes from western part of Kenya.
So if you want to defeat William Ruto, you have to get a formula whereby you can find someone mwenye Ruto hata akienda Western aambie Waluhya wachana na Gachagua na Watanganya, they will be able to listen. Watasikiza kama mmeonyesha ya kwamba pia mnaweza support watu wengine kutafuta uongozi. Sahii kupeleka kiti Mount Kenya is not easy. Even fronting Kalonzo, and you think Kalonzo can defeat William Ruto, it is not easy. That is not a walk in the park. If you bring someone like Natembeya, for instance, Ruto will have so many challenges because majority of Luhyas will prefer to go for to support one of their own. Na wanaweza, they can easily vote for Natembeya, and since there is Mount Kenya votes ya Wakikuyu, hiyo kushinda kiti ni rahisi. Ukisema ulete Matiang'i pia, Matiang'i has got only 300,000 votes. Kama zimecross Wakisii zimefika 400. It will be also difficult to tell Luhyas to take their 6 million votes waongeze kwa kura za 300 za Matiang'i. So let us be realistic. Waluhya sahi hawataambiwa hamuna candidate. Ukiangalia Sifuna is courageous, strong, and equal to the task. Mkimwambia mmefront Sifuna sahi, Ruto ataenda nyumbani. Na mimi ningependa kuambia Ruto, even if they succeed in defeating you, anaweza wacha tu yule mwenye anaweza chukua, still Ruto atakuwa na chance nyingine. Ajipange tu afanye kazi kadri ya uwezo yake, lakini maneno ya political elimination, mtu akutanganya ati oh, ukifanya hivi, ukifuruga hawa, ukiua huyu, ukifanya hivi utashinda uchaguzi. Hakuna kitu kama hiyo. So baada ya Ruto, yule mtu anaweza leta uongozi karibu na Waluhya ama karibu na Wanande na Wakalenjin ni maybe huyo Sifuna ama Natembeya. So for us, we want to say that we are also looking for power. Sio power ya uji power ya Oburu Odinga yenye anatafuta. Sisi tunatafuta power ya uongozi na tuko na kura. Kura za Waluhya saa hii ni milioni 6 na is more than 6 million. Ya Wakikuyu ni more than 8 million. So lazima tuangalie sisi tumesapoti Wakikuyu, tumesapoti Wajaluo, tumesapoti kila mahali. Sifuna jana walikuwa na mkutano Kisumu. Kuna watu wamesema oh, tutawafukuza, tutafanya nini? Walishindwa. Hapa Nairobi tukisema tutaweka Babu Owino kwa ofisi na kuwe ni candidate ambaye tumesema ni candidate wa Linda Mwananchi. Linda Mwananchi, I think they walikopi jina yetu. Sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza tulianzia, mimi na Professor Ogolla tulianzisha Linda Jamii ambayo tuli market hiyo Linda Jamii for like 2 years. After sisi tumewachana na Linda Jamii, tuliachana nayo because zile vitu tulikuwa tunataka kufanya, some of the things we wanted, we were fighting for ni vitu zenye kama hizo mambo ya gharama ya maisha, ambapo Raila alikubaliana na William Ruto wakasema they will address some of the things. That's why we went silent on Linda Jamii. It was all about championing for people's rights and protecting human rights and the Constitution of Kenya and a good governance. Sisi tulianzisha Linda ya Jamii, hiyo Linda Jamii sasa ndio Linda Mwananchi, na nisiwatanganye, yule mtu anaitwa Sifuna saa hii, huyo Sifuna ametambulika. Hawa Waluhya usifikiri hawaoni, we are seeing. Itakuwa ngumu sana kutuambia sisi tupikie Matiang'i tukiwa na Sifuna. Na sasa hapo ndiyo loophole yenye itarudisha William Ruto kwa ofisi. Wakati mtafront Kalonzo, Ruto ataamuka tu akimbie mbio Western, aende Bukhungu Stadium na kina Atwoli waseme wanataka kiti iende karibu na wao. Wamechukia maendeleo ikitembea Kenya mzima. That statement alone atakuwa amemaliza hii group, na hatuwezi jitanganya. Saa hii Ruto hawezi saidia Mnande akose kusaidia hao Waluhya. Akisema anatengeneza barabara iende Kericho saa hii atasaidia Mkisii, atasaidia Mluhya, atasaidia Mjaluo. So let us be strategic. Strategically to defeat William Ruto is easy and is not A walk in the park. Kileta candidate Kalonzo, Kalonzo hata Ruto akiwacha kwa campaign, Kalonzo hatashinda Ruto. Na mimi tu nataka kusema mimi nimenyamaza siasa because I decided to keep quiet. Pia niangalie stage vile hawa watu wanatembea. Nimeona body language ya wigi ya nani ya Gachagua. Yeye anakaa ni kama yeye ameendorse Kalonzo. Every time wana campaign Ukambani. Sijaona Ruto akicampaign Rift Valley. So that is where now they are getting it wrong. Kama Kalonzo pia lazima aende aombe Wakamba kura kwa sauti. Sisi mwana Sifuna hajaenda Western. Sifuna akienda saa hii Bungoma, vijana watapanda mpaka kwa miti zianguke chini. Because the and I want to say that the former UNCTAD boss Mukhisa Kituyi alifanya kitu mzuri sana because alihost Sifuna kwa boma yake nyumbani, na hiyo inaonyesha yeye ki experience wise hata kimaarifa, in terms of leadership yeye ako ahead of Sifuna, but politically Sifuna ako mbele, na Mukhisa Kituyi hakumuona kama yeye ni mdogo wake, alimhost akasema we will support you. Kama Wetangula na Mudavadi wangekuwa na roho kama ya Mukhisa Kituyi, saa hii Mukhisa Kituyi ndiye angekuwa hata president because Mukhisa Kituyi was in a good position to run for president and win in 2022. But hao wawili wenye wako na roho chafu wanapenda ati wao wanaona mtu akiamuka kutoka kwa jamii yao wanapigana na wao. Mudavadi hawezi support wewe, Wetangula equally they used to fight Mukhisa Kituyi. Hata hiyo video walitoa Mombasa wakisema sijui alipatikana na mwanamke, it was a Photoshop video shop, na walifanya kumharibia jina ndio wammalize kisiasa. So I want to say Mukhisa Kituyi is a good person na tunafaa tuendelee na hiyo roho, lakini United Opposition wajue mtu akiwa na serikali lazima mpangie vizuri vile tulipangia Moi. Usifikiri utaokota tu mtu yote tulete. Kalonzo mwenyewe ako na chama inaitwa Wiper Democratic. Sasa inaitwa Wiper Democratic Front. Hiyo Wiper Democratic Front haina marafiki beyond Ukambani. Hmm? Yeye region yenye mahali anasungukanga na hiyo chama yake na anauza chama yake na anapata wabunge ni wapi? Na ma MCA ni Ukambani. So Kalonzo ameprove with time that is not a national leader. Right now we had Natembeya. For us we were almost about to support Natembeya. Lakini wakati Sifuna ame raise na ame raise as a national figure. Watu wengi, vijana wengi ukienda nyumbani saa hii wanasema sisi ni Sifuna. We are not fighting Natembeya, tunampenda kwa sababu anatusaidia kuzuia hao wajinga ambao wako kwa serikali kutetea tumbo yao. Na Ruto ajue sisi hatuna shida. Kama hao watatuletea candidate mwenye hafai, tutasema wacha tumalize, wacha Ruto amalize miaka 5 aende. Hata kama atatoboa mahali shimo kila mtu aingie ndani, tutasema wacha amalize. Mkituletea candidate, tukikaa chini tulete candidate ambaye ana merit, si candidate wa ukabila mwenye amekaa na chama miaka 20, chama iko Ukambani, alafu nataka sasa sisi tukifanye ni kama is a national leader. And there is a reason why even in 2022 Kalonzo did not make it to become the deputy president behind Raila Odinga. Is because we looked at the your values ya Kalonzo as a person. Hmm? Watu wengi hata mimi nilikuwa na support Kalonzo akuwe deputy, lakini tukaambiwa sijui Kalonzo hajapigania mageuzi sijui nini, tunataka tulete hii narrative, but we lost it in 2022 because ya watu kama kina Junet Mohamed. So wale watu wenye tulikuwa tunapenda Raila, wengi wetu tumekasirika kujua ya kwamba hawa jamaa walikuwa wanafanya na biashara kutumia jina ya Raila. So mimi nasema going forward, wale wenye mlitumia jina ya baba akiwa hai hamutaitumia in 2022. Wale wenye mlikuwa mnasema Linda Mwananchi hawataenda Kisumu, wameenda wamefanya mkutano. Saa hii mumejua. Saa hii tunasema opposition na nyinyi mjue si candidate yoyote anaweza shinda William Ruto. But saa hii mko na candidate.
Saa hii hata ukachukua mtu yoyote, wacha sasa hao wenye wako, wacha hata Sifuna, wacha hata nani, mchukue mtu yoyote mwenye ataonekana ako karibu na Ruto na anaweza divide kura za Ruto, hiyo mtakuwa mmemaliza William Ruto. I'm not supporting Sifuna or Natembeya or Caleb Amisi or Babu Owino, but I'm saying we need to have a formula which can defeat William Ruto. That formula can only be found in regional balance. Na regional balance, nyinyi mwezi kwa mmekaa na uongozi miaka 40, ati mtuambie sisi sasa hii ati mkuja sasa mnapombeleza Mluya tena. Sisi tuko na kura milioni 6, Kalonzo ako na kura 1.2, Matiang'i ako na kura 300. Sisi tuchukue kura zetu tena tuongeze kwa hizi ndogo, ni kama sisi tumetawala na tuko na viongozi. It is close to impossible. Hata Sifuna akisema amekubali kukuwa speaker aende afanye kazi na hii kikundi, bado you still lose because Ruto akienda Western Kenya ataenda na language ya kusema nataka usawa, na already ameshaanza hiyo narrative. Ruto is telling people kuna watu wa kabila, kuna watu wanataki watu wengine waendelee, kuna watu wanapakua wengine. Hiyo ni language, the same language he can use tukifika kwa election, aseme hao watu wanajipenda, na atasema hivyo na atasema Kalonzo ni mkabila na ataprove kwa kuonyesha mpaka chama yake vile iko. Kalonzo hapa Nairobi anasimamishanga mbunge wapi mmoja hapa Embakasi South because anaamini Wakamba ni wengi in Embakasi South. Sasa mtu kama huyo pia ni mbaya zaidi hata kushinda William Ruto. William Ruto anaweza kuwa mwizi, anaweza kuwa muuaji. Ile kitu mimi inafanyanga na kasirika na William Ruto ni hiyo maneno ya Gen Z, vile aliua ua ma Gen Z and we don't know Kama ni Kindiki ndiye alikuwa anafanya hii maneno until the law find its own course is when we will know who was doing it, because a government is not led by an individual or one person. Government inaongozwa na watu, group ya watu. So eventually tutajua kama ni Ruto alikuwa anaua ama Kindiki. Gachagua mwenyewe ametuambia juzi alikuwa anaita Kindiki akimwambia wacha kutumika kuua watu. So meaning ni Kindiki alikuwa anaua watu. So sisi tunafuatilia kwa karibu, na Gachagua ako na hasira na Ruto. Ruto kile kitu alifanyia Gachagua si mzuri, and Gachagua is the only person who can help us defeat William Ruto, and he can only help us to defeat William Ruto if he can find a person who can divide what William Ruto has. Right now William Ruto amejaribu kuchukua Nyanza. Mkianza narrative ya kusema yeye ndiye anajua yale yalifanyika naye kwa Raila na mkuwe na candidate strong, hiyo inaweza fanya tupate kura ya Western. Tena watu wa Nyanza sasa hivi mfront nani? Sifuna. Watarudi, mashemeji watarudi tu mara moja, tutamaliza hiyo maneno. Na tukichukua tu Mluya na Mkikuyu, hiyo kura imeisha. Hesabu ya Kalonzo na Matiang'i na kura zao ndogo na wao wenyewe vile wako kila Matiang'i tunajua chenye alifanya akiwa waziri wa Interior. Kalonzo tunajua amekaa na chama yake hapo na ukabila yake, anapenda Wakamba tu. So how can we go about it? Natembeya pia tutasema ameishi huko Kitale. Sasa muangalie Sifuna. If Sifuna is not suitable person, look for any other person, hata kama ni Mnande to front. Adivide kura za Kalonzo za Ruto, na ni ngumu sana kufront Mnande sasa asimame kwa Ruto. They will, first of all they will not believe in him. So mimi naambia Gachagua, hiyo information ametupatia kuhusu kina Junet Mohamed, I want to confirm to the public that is nothing but all the truth, because I went around with the Honorable Sumra and we found out that Azimio did not have agents in the whole of Embakasi South. Kama hatukuwa na agent Embakasi South na in Nairobi, the most densely populated constituency hii Embakasi South, hatukuwa na candidate. So nataka kuniambia Junet Mohamed alipanga candidate nini candidate agents Rift Valley? Hawezi, and that is where we lost the election. So wale wenye walisababisha Mzee akaanguka kura ndio wameform tena kachama ingine, wanasema linda ground. Unalinda ground nini? Kwa ground tunalinda jamii ama tunalinda mwananchi?
Mambo ya kulinda ground ni kulinda tumbo yao. That's why wanasema ground, because mahali wanakutanianga. So I want to say that we have to end political hypocrisy. Tufanye at least siasa ya ukweli na tujue William Ruto ako na challenges, pia opposition tuko na challenges. Hiyo vitu yote anawaambia, mnasema Kasongo sijui one term, mfikirie nitaenda nyumbani. Anasema hivyo kwa sababu anajua candidate wenye mnafikiria mtaleta. Ukileta Kalonzo, Ruto atapita na yeye. Ukileta Matiang'i, Ruto atapita na yeye kwa kuenda pia kuambia Waluhya, nyinyi mko na kura mingi, wanaambia nyinyi mwekelee kwa kura 300,000, ati nyinyi hamfai. So wacha nikae na kiti nitawarudishia. Mimi I don't believe in Musalia Mudavadi, I don't believe in Wetangula. Hata nikisupport Ruto, naweza support Ruto as an individual. I don't believe in those two. Na hao wengine wenye wako kwa opposition, kina Eugene Wamalwa, iko kitu yenye Ruto ameambia Eugene Wamalwa, kumwambia anaishi kwa nyumba ya ndugu yake, na ni kweli Eugene anakaa kwa nyumba ya ndugu yake. Kuna mambo zingine pia tujue. Sasa ukipeana Eugene Wamalwa na Ruto, Ruto atamaliza yeye siasa asubuhi. So tujipange, tujue vile tutamaliza siasa. Asante.
Na nina swali. Tumeona Millie Odhiambo akisema kwamba ODM ilikosa sana kumwondoa ama kumtimua Sifuna kwenye chama cha ODM. Ni kama imempatia mwangaza fulani, imempa kipaumbele sasa hivi vile anang'aa, reason hiyo kumtimua. What can you say about that in just a minute?
ODM kwanza, Raila akiwa hai alikuwa na support, alikuwa anafanya kazi kwa karibu sana Sifuna, licha ya kwamba Sifuna alikuwa na uhuru ya kusema maneno yake vile anataka. Baba alijitokelezea kwa umma akasema he is the secretary general and the spokesman of the party, the spokesperson of the party. So meaning whatever Sifuna was doing had the blessing of Mzee. So Sifuna, mimi mwenyewe sikuwa napenda Sifuna, hata saa hii siwezi kuambia. Nilikutana na Sifuna siku nyingine kidogo tu wakati wa election, na Sifuna ni mtu mwenye ulikuwa ukiongea kitu yoyote mbaya kuhusu Raila Odinga mnaweza pikana. So me, I don't believe in anybody who is telling me or who is telling the public that Sifuna alikuwa anadefy Raila Odinga. Hapana. Raila Odinga alikuwa anacheza siasa. Baba alikuwa ametengeneza kikundi ya kusupport Ruto na akatengeneza kikundi ya kupinga Ruto. He was to merge those two groups later on. Na angemerge hiyo group bado Sifuna angekuwa secretary general. So spirit, wakati baba aligundua anaweza kuwa hata amekula sumu, baba alijitokelezea, na hiyo kitu nasema na uchungu sana. Baba alisema hata mtu akisema aniue mimi, the spirit of Raila Odinga will go on. The spirit of ODM will remain a united family. He said that with big heart because maybe akiangalia health yake alikuwa ameona maybe amekula sumu na baba alicollapse. Collapsing means kama ulikuwa umekula kitu mbaya, kama ni sumu. Sasa hii mtu akiumwa na nyoka, nyoka inapeananga sumu. Wakati hiyo venom hiyo sumu itafika kwa kichwa, sana sana mtu huwa ana collapse. Equally mtu akikunywa saa hii sumu na akose kupeleka kwa hospitali, akikaa akiwa amekaa nini nini, takaya mwisho wakati itaingia kwa brain ana collapse. Baba alicollapse na wakasema wanampeleka India. Watu wengi walisuspect anaweza kuwa amekula sumu, na kama alikuwa amekula slow poisoning, wakati baba alisema the spirit of Raila Odinga will go on, alisema akijua watu kama kina Sifuna, kina Babu Owino, kina Caleb Amisi and many others will not betray him. Mtu kama James Orengo, he was a statesman. James Orengo hajawahi betray wananchi. James Orengo amesimama in the right part of history. So he has blessing. Nimesikia wajinga wengine wanasema James Orengo ataanguka kura gavana. Unaangusha mtu kama huyo chague nani? So tutaki watu wenye wanafanya siasa ya ujinga. Tunasema Sifuna Si ati kumfukuza kwa chama ndiye amempatia nguvu. Sifuna alikuwa na nguvu wakati Raila Odinga akiwa hai. Hata wakati amekosea, wakikutana na baba alikuwa ana explain na baba anakubaliana na yeye. So Chief Sifuna is doing ndio spirit ya Raila. If you want to follow the spirit of Raila Odinga, the late former prime minister, fuata tu maneno yenye Sifuna anafanya. Sifuna ndiye ako na hiyo spirit. Sifuna saa hata akienda kwa mkutano hata mrushe tear gas atoroki. Baba hakuwa anatoroka mkutano. Tear gas ya kina Gachagua alienda juzi kwa kanisa huku, sio ilikuwa wapi? Wakarusha tear gas, ikabidi Gachagua apitie kwa kisenyenge. Mpaka tukajua kumbe hao watu pia hawajazoea hii maneno ya tear gas. So tunasema spirit ya Raila Odinga iko kwa Sifuna, na sio ati Sifuna amepata umaarufu kwa sababu amefukuzwa kwa chama, hiyo haiko. So naambia hao wenye wako kwa Linda Ground wajue kwanza wanaongozwa na mzee ambaye anafaa kuwa ameenda retire. Saa hii hawezi anza kudirect watu akiwa miaka 80. Even me, I'm still young, but I cannot say I will start leading anyone at 8 years. At 8 years unafaa ukaa unakaa nyumbani uangalie wajukuu wako na watoto wako, uangalie familia yako, majukumu inafaa ikuwe imepunguka. So hiyo tu ndio ninaweza sema kwa leo.
Right, asante sana kwa muda wako.